Amesema mipango hiyo ikiwemo suala la usarifu wa takataka, kutengeneza bidhaa mbalimbali kutasaidia kupunguza athari za uharibifu wa mazingira. Akifungua semina wadau wa nchi za Afrika na kujadili usarifu wa taka ngumu na nyepesi, Waziri Salama amefahamisha kuwa Zanzibar inaendelea kuchukua juhudi ili kwenda sambamba na hatua zilizofikiwa na nchi nyingine Afrika katika usimamizi wa taka.
Vizuri, hizi siku mbili wakikaa hapa wataweka mikakati maalum ya kitaalamu ya namna gani ya kutoa taaluma kwa wananchi jinsi ya kuweza kuzitumia hizi taka na kuzibagua taka. Na kuzibagua kwa nini? Kwa sababu sisi tukitupa taka zote tunatia katika dustbin au kile chombo cha kuwekea taka au katika pipa.
Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira Sheha Mjaja amesema anaendelea kuelimisha wananchi umuhimu wa kuzitumia taka kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi.
Mkutano wetu wa siku mbili, na lengo kuu la mkutano ni kujadili na kukubaliana mambo muhimu ya kitaalamu ambayo yanafaa kuzingatiwa katika utayarishaji wa sera au miongozo na kanuni zinazohusiana na usimamizi wa taka.
Baada ya mkutano huo, Zanzibar imezindua mradi wa majaribio ya usarifu wa taka katika shehia ya Shauri Moyo. Wananchi 200 wamepatiwa vifaa maalum vya kufanyia shughuli hiyo. Mradi huo unatekelezwa kwa ushirikiano wa Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira kwa ushirikiano wa Kituo cha Sayansi cha Mazingira cha India. Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.